Mwisho tuliishia pale ambapo aliposema kwamba ulikuja na marafiki zako kutembelewa, lakini kabla ya kuendelea, kwanza pia ndugu zetu wasikilizaji, msisahau pia kusubscribe pia na kushare katika YouTube yetu pia na kutu subscribe, na katika TikTok pia tupo tunaitwa bab_safe, na pia katika TikTok hivyo hivyo pia tunatumia bab_safe. Karibu Ras Kadjole.
Asante sana. Basi pale mtaani bwana mjomba Sefu wakawa wanashangaa, mbona huyu wewa hao wanakuja watu wengi hapa mtaani alafu tusiowajua, lakini ni wa wote wa eneo lile la Gugu letu, kwa sababu Gugu letu ni kubwa ile eneo. Kila natoka naenda kufanya yangu narudi pale. Siku hiyo bwana, katika ile kukaa, kumbe ile nyumba ya kwetu tunayokaa, nyumba ya pili, kuna polisi pale, SAPS, South African Police Service. Lakini yule jamaa ni mzaliwa wa pale mtaa, sio mtu akuja babake mamake wote wako pale pale mtaani, na yeye mwenyewe yuko pale
Mtaani. Mtaani.
mtaani. Basi siku zinakwenda, wale wajomba wanaweza wakapotea labda siku 4 5, wanakuja. Sema wanakuja wote watatu, maanake hawezi wakaja wawili bila yule mwenzao yule mwenye kimkono cha hivi yule, kwa sababu yule pale ndo kwa mamake kama wakambo.
Kikono kile.
Sasa lazima waje watatu. Kila wakifanya mambo yao huko, siku wakitaka kuja kuenjoy ndo wanakuja pale home pale, wakuta wamekaa uani kunywa bia zao sijui nini, au sio bwana?
Homo.
Mpaka siku nyingine ikawa wanakuja na wapenzi wao, manake wote watatu wakija na wapenzi wao wanakuwa kama mtu sita hivi. Uani unatoa viti kama hivi, tunakaa tunapiga story. Basi yule jamaa SPC yule South African Police, badala ya kuwa anawaona wale wanakuja pale, akaamua kuwafanyia investigation yeye mwenyewe kama ye
Ye mwenyewe.
akaanza kuwafuatilia katika mtandao. Ushaona bwana Babu Sefu akawa anawafuatilia. Sasa kumbe kila wakija pale ndani, wakiingia mle ndani, kumbe yule jamaa kwa nyumbani kwao kule, yani kama katega kamera, yani unapokuja pale tu yeye anawaona.
Anaona.
Anakuwa na mpaka sauti akawa anapata nini watu wanachokiongea pale uani, kwa sababu si jirani nyumba. Basi kila wakija wale yeye anaweka kwenye rekodi. Mimi sijui, au sio Babu Sefu bwana? Sijui. Basi siku hiyo na hiyo bwana akaja akaniita. Mfwetu man, mndana sekaya. Iza ngapa man. Mimi nikamuuliza, mna? Anambia we na man. Iza ngapa ndiye funa kuteta nawe. Basi nikaenda tatamba kwa yule jamaa. Kaingia kwenye michongoma, maana nyumba zao mbele kote zina michongoma. Kaingia pale kwenye michongoma namkuta kakaa chini. Kaeka kiti kama kigoda kile kakalia hapa. Akamwambiaje, wewe hawa wewe unawajua hawa? Yule mmoja si tunamjua Ngulego. Zonde zonge zindo zake tina tuyamiaza. Zochomi zake hatuziazi tina.
Hatuzijui yani.
Yani wale marafiki zake si hatuwajui.
Ni masi zake hajui yani.
Sasa mimi ndiye kukelela wena. Paso. Yani mamela, mwambia mamela man, nyani nyani ndiye kumamela. Pasop man. Tina tia kutanda pa High Street man. Tia kubona wewe na umndana wasekaya. Anambia si mimi sisi tunakuona wewe mtoto wa nyumba.
Kwa nyumbani
Lakini wale wengine si hatuwajui.
hatuwajui.
Sasa kuwa mwangalifu na hawa.
Mwangalifu
Kaambia haya, okay brother man. Sure sharp. Huyo narudi zangu, nilikuwa nimetoka zangu supermarket, ilikuwa Jumapili. Nimekwenda kumnunulia umama mizigo mizagazaga.
mzagazaga.
Yaani umama Babu Sefu alichokuwa ananipendea mimi, yani kila itapofika Jumapili au Jumamosi na kwenda kumnunulia vitu vya kuweka ndani, kwa sababu ana wajukuu kama watano, alafu wale wajukuu wamezaliwa na wanaye wa kike watatu.
Watatu.
Alafu hawana mbele hawana nyuma, wao kazi yao kunywa tu mapombe nini na kwenda na mwanaume huyu mwanaume yule yule.
Nyuma
Sasa yule mama anakuwa kama ana mzigo mkuu, mtu mzima anafika kama miaka 70 hivi na kitu.
mkubwa ni kwa wajukuu ya.
Naona Babu Sefu poa. Basi mimi nikija mama tuongee tini mani, mpaka yule mama akanipa jina la Kikosa, akawa ananiita Kolani. Naambia mimi nani azima hilo igama lako la Kiislamu, mimi nani azima mtakwetu. Andifuni kukubiza igama lako la Kiislamu. Wewe nani mda nangu ukolani wewe. Ambia haya mama, mimi na igama langu ukolani. Ambia yeye ukolani. Sasa mimi ndia kubiza ukolani wewe. Ambia haya okay mama. Basi namletea makabichi nini au sio bwana? Basi naingia zangu geto na mimi nafanya mambo yangu au sio bwana?
Yangu.
Basi katika zile siku tunakwenda, kuna siku sasa wakaja wale washikaji wawili wale bila yule kikono yule, au sio bwana? Wakaja washikaji wawili wale, ilikuwa kama saa 12, au sio bwana?
Wawili.
Wamekuja na ile ile gari ile 2.8 ile Toyota Hilux ile ya bodi ile single cabin ile.
Toyota Hilux.
Nimekaa ndani nasikia hey, wewe bongo man, wananiita nje ya michongo.
Mchongoma.
Manake nyumba kama hii michongoma hii huko barabarani huku wani ndo kuna chumba kimoja kimejengwa, yani katoka kuangalia wewe utini chomi yangu hii zamani nafuna kuteta nawe man.
Eh.
Nikatoka kwa nje tatata nikaenda kaongea nao, tumekaa kwenye paveti za barabara ile, tumekaa chini leo kwa hivi tumekaa kwa chini pale. Basi sisi tunaongea ongea nao, yule jamaa yule SPC akatoka tena ndani kwake bwana siku hiyo. Akapita mbele mbele yetu tumekaa nao.
Mbele yako.
Huyo akaenda zake paka dukani. Akaenda dukani akarudi tena akaingia ndani ya ile nyumba. Sasa katika mimi kukaa nao kuongea nao, wao wananipanga mimi, bwana si tuna dili yetu moja bwana. Au sio bwana, si tuna dili yetu moja.
Moja.
Siku yote hapa ikija ikiwa fresh, sisi tutakuja kuchukua watu wenzetu.
Chukua.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Nyani mtakwetu ma. Tuzabuya. Ambia moja mtakwetu, moja. Sasa hapo hapo wakaingia ndani ya gari yao wakaondoka.
Sepa.
Da. Mimi nikaingia ndani, kichwa kinaniuma. Mbona na wananifatafata sana na yule mshikaji kule kishanitonya yani. Sasa hapo mimi kichwa kina niuma, kinanigonga kile kichwa. Da. Hawa wana jambo gani hawa? Sije kawa tunasema naenda kufanya dili, ikawa wewe uliochukuliwa ukawa wewe ndo dili sio.
Dili kwa sadaka yani.
Hawa vipi? Kaona poa, wacha. Lakini siku ya pili yule mshikaji wao yule Ngulego ambaye pale kwao home sijamuona kama siku 4 hivi. Hajapita pale. Shaona Babu Sefu bwana, hajapita. Mimi naenda zangu kwenye mihangaiko yangu narudi si. Huyu Ngulego kaenda wapi huyu? Nikamuuliza mama yule, mama, Ngulego andimboni lo Ngulego ngapa man. Au Ngulego ziko na problema? Mama anambia Ngulego haiko problem la Ngulego man. Tula mimi ndiye mbiza usista wake. Upi Ngulego uchomi wako wewe wambuza. Nikamwambia poa. Simama pale pale katoa kijisimu akamuuliza dada yake. Bwana Ngulego tokea lini hujamuona? Ambia Ngulego yupo. Yupo. Basi kama yupo mwambie urasta amfuna wabonane. Yaani mimi namtaka tuonane.
Wataka nane.
Basi brother, siku ya tatu ile Jumamosi huyu kaja. Anauliza vipi mani Kadjole? Namwambia Ngulego, wajua wale rafiki zako wale au sio wawili wamekuja hapa. Na wamekuja hapa mimi wameniambia kuna dili, kuna siku watakuja kunishtua. Twende kwenye dili.
Ule Ngulego kwanza akawaka. Batini bakukelela wena iko na imisheni hapa ma. Kwa sababu ya kuwe kukutata uambe nao. Naambia andifuni mimi nayo. Andifuni story ye kanjani ma. Batini baje bakutate wena waambe nawe awanikelele mina. Naambia kwa nini wamekuja kukwambia ukuchukue wewe mimi hawajanambia? Nikamwambia ni azi mimi. Naambia tula wewe na mani urastamani. Batini babuye ngapa bakutate wena mina ndiazi. Indoni lo. Ikaka bandu wale. Anambia wale watu mavi. Wale ni watu mavi.
Watumavi.
Nikamwambia poa. Basi pale pale akanambiaje tena? Yaani wakija tu.
Nishtue.
Akaniachia namba za simu. Nikaiweka kwa mama. Nikamtonya mama vile vile, bwana mama wale jana juzi ile si uliona nilikuwa nimekaa pale na wale rafiki zake wakina Ongulego, akanambia naambia sasa siku wakija wale.
Mm. Mm.
Ukiona naongea nao nimekaa nao, mwite mwambie Ngulego aje.
Mm.
Yeye ile NY11 wao wanakaa NY9.
Mm.
Yani nyuma tu kidogo, yani karibu na kituo cha polisi ndio kuna nyumba ya mama yake. Basi siku ile mimi nikatoka nikaenda zangu kwa marasta tu, nikaa nimekaa napiga story nini, vuta bangi au sio bwana. Nasoma vitabu vya marasta, ndio maana nikakwambia bwana mimi urasta nimekaa nao muda mrefu sana brother.
Mm.
Nasoma soma vitabu pale. Lakini mimi kila nikikaa kichwa changu kinaniuma sana yule brother alivyoniambia kwamba wale usiwe unaambatana nao.
Karibu nao
Mimi kichwa changu kinaniuma sana kwa nini? Alafu jamani polisi.
polisi.
Ona bwana. Mimi kinaniuma kichwa, natoka nda zangu kwenye misebenze kwengine huko kuna sehemu moja inaitwa kwa Papa. Huyo mzee mmoja wa Kihindi alipokwenda South Africa alipitia Zanzibar.
Mm. Mm.
Baharia wa zamani wa Kihindi Papa huyo.
Mm.
Sasa huwa anakwenda kufuata daiwaka kule. Nikiona mambo yangu nini kidogo naenda kule napiga daiwaka. Yeye ana kiwanda cha ananunua karanga nyingi sana. Alafu zile karanga anazimix chocolate sijui nini nini.
Mayai nini?
Yeah, ananunua zile karanga zinatoka Mozambiki karibia hata roli 3-4. Ana godown moja kubwa. Sasa mimi siku nikijisikia niende nikafanye kazi tu ujue naenda pale kwa yule papa. Mimi kazi yangu nakaa juu ya jiko lile la kukaangia karanga lile. Jiko kubwa kama ile bodi ya gari yako.
Mm.
Alafu lina ngazi, alafu kwa huku chini lina mdomo. Mle ndani lina kama dude linazunguka. Alafu chini huku kuna gesi zinachoma mle.
Choma.
Sasa mimi nachukua vigunia vile vya karanga vya kilo 50 50 vile ndo natumbukiza mule ndani.
Unavimimina.
Nikitumbukiza vigunia vitano vile nateremka chini na kuja huku kwenye mdomo sasa. Likiita alamu tu twi, mimi nachukua safureti nyingine natia pale kwenye mdomo nafungua. Nasogeza mpaka ina vile vitano tena navitoa, napanda tena nafunga huku napanda tena juu, maana yake vile gunia vya karanga vimewekwa juu kwa sababu sipate tabu ya kupanda.
Unavitoa. Mm. Ya kupanda navyo
Basi hizo ndio inakuwa shughuli zangu mimi mwenyewe za kiraia. Kule kwa wale ndugu zangu nimepoteza.
Kule kwa wale Wahindi wale.
Nimepoteza yani, nimepoteza sionekani. Vichwa vinawauma huko kimya kimya.
Mm.
Mimi narudi zangu geto. Natulia. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nawatembelea tembelea ndugu zangu wengine, au sio bwana? Na kule Ethroni kule pia nako nimekatia. Yaani zile sehemu zangu nyingine imekuwa kama sionekani, nimejichimbia tu kule gugu letu.
Uonekane.
Haya itakuwaje? Siku nyingine ananichimbukia yule rafiki yangu Bunju. Yeye alikuwa mtu mmoja yani anapenda sana mbwa.
Mm.
Ushaona bwana, yani usiku aweza kaja na mbwa karibia watano. Yeye anatembea nao usiku tu yeye. Nakwambia huyu jamaa alikuwa nuksi, alafu hao mbwa wake nuksi, yani akitembea nao usiku kuanzia saa 6 6, yani akikukuta njiani unajua anakukaba.
Wewe bwana.
Wakosa wenyewe walikuwa wanamuona nuksi huyo mjinga huyo.
Na mbwa wake walivyo, yani akikushika tu hivi kidogo, na mbwa naye kashika huku, mwingine kashika huku. Yani ndo staili yake yani. Sijui Mungu alimpa nini yule jamaa. Yani unajua watu Babu Seif unazaliwa kila mtu ana IQ yake.
Na kipaji chake.
Sasa yani hicho ni kipaji chake kikubwa sana. Mpaka kule sasa ile mita ya Langa Guguletu au sio? Wakawa wanamuita Tata Wainja, baba wa mbwa.
Tata wangu. Baba wangu.
Lo kweli kweli Tata Wainja lo ma. Lo inja lo. Yani yeye yule mbwa yule. Mbwa yule wakosa wenyewe wanamuita mbwa. Kapangisha kuna sehemu chini anakaa huko ghetto. Mimi pia nakwenda lakini sipendagi kwenda sana kwa sababu yeye mtu wa matukio kila anapokaa. Mpaka mimi kiasi sometime pia nakuwa na najitenga tenga na lakini kutokana na mshikaji wangu siwezi kumkimbia kabisa.
Unamkwepa yani.
Yaani akiona kidogo kakaa boring huyu anakuja. Wewe vipi mani Kadjole? Ambia mbona tuonani ndugu yangu? Mpaka saa nyingine nataka tupigane. Eti kwa sababu mimi sija kwenda kumtembelea. Naambia sasa mimi sina mambo yangu rafiki yangu. Kama una mambo yako tuambiane sio. So unakuwa nini, unakuwa tuonani, unakuwa maisha gani hayo? Sisi huku ndo baba na sisi ndo kama wewe kaka mimi dada, na kama mimi ni dada wewe kaka.
Ndo mama. We kaka. Maneno hayo.
Nikamwambia kwa hivyo ndugu yangu sawa bwana. Inabidi mkubali sasa, nitamkataa vipi? Au sio?
Na ndo mwana tena.
Na ndo mwana sasa utamkataa vipi? Kwa upande fulani najivunia kuwa na yeye, na yeye vile vile anajivunia kuwa na mimi. Manake brother, unajua unaweza ukakaa kule ugaibuni ukifikiria ile home iliko. Home iliko iko far away. Yaani ukikaa una kila unapokwenda wewe unajiona mnyonge.
Mnyonge
Ukikaa sikia watu tu wanaongea lugha zao nyingine nini, yani wewe ni mnyonge tu, mgeni Babu Seif yani.
kama umetengwa hivi.
Yani ndio inavyokuwa yani, unakuwa kama vile umetengwa. Manake watu wakikaa, alafu tunajua ndugu zetu wale walivyo watu wa kusini yani. Sisi wageni yani wanatuona kama vile utakataka tu umekuja wewe hawa.
Taka tu.
Hata hawa watu weusi walipokuwa na idea zao wanaona hawa. Mpaka saa nyingine wanakuambia ni nyinyi mmekuja hapa kutafuta kazi na wake zetu tu. Ndio maana sisi tukiwapata kwenye kona tunawaua tu.
Hey.
Yani hao hizo ndio minding zao juu watu wa South Africa kwamba sisi tumeenda pale kutafuta kazi na wake zao. Ina maana sisi tukipata kazi itabidi tuwe na wake zao. Umeona hiyo brother? Basi sometime unakaa mpaka unakuwa mnyonge. Sasa ile ukikaa mpaka unakuwa mnyonge ndo pale sasa unakuja unabadilika sasa na wewe yani wa mdudu yani unaona hawa si watujali sisi kama ndugu zao. Basi na sisi tunakwenda nao hivyo hivyo tu.
Wanataka wao.
Watakavyotaka sawa, wakiniangusha mzoga sehemu poa na mimi kwa mama nikipita na waangusha. Yani hamna yani hapa ni mapambano tu.
Kurudi nyuma hiyo.
Sasa kuna timing nyingine pia unakuta wewe unajua na zile roho za kibinadamu. Si sote tulivyofundishwa, hatujafundishwa hivyo.
Binadamu.
Naona bwana. Basi ikapita siku Babu Seif wale wajomba wale wakaja siku hiyo bwana. Yo amekuja na ndinga lao, wako vizuri ukiwaona. Brother man Babu Seif wamevaa vizuri tu. Kamba nini misili, yani ukiona, yani ukiangalia kwenye sura hivi una watoto wazuri.
Cheni nini?
Kweli walipokuja vivyo. Tena walikuwa nafua ile. Asubuhi hiyo nafua nguo zangu. Nikasikia honi kwanza pi pi pi.
Washikaji hao.
Nikawa sikuipatiliza ile simu, ile honi ile. Umeona, nikajua labda mtu tukapigiwa barabarani. Kumbe wao wamenipigia mimi. Umeona Babu Seif bwana. Nikawa sikuipatiliza. Mara kidogo nasikia wewe hola mjita urasta. Kaona hawa wameshakuja hawa. Wameshakuja. Sasa mimi siwezi kutoka kule uani, lazima nipite ukumbini kwa mama ndo nitoke uani.
Nishakuja. Mwewani.
Yani hamna mlango mwingine wote wa kutokea, na hata wananchi wakitaka kuingia uani lazima wapite ukumbini ndo waje uani. Basi mimi nikatoka na kufungua mlango kwa mama, mkuta mama yuko jikoni. Naambia ni mama hela loma. Ni mainja hao. Hivi hivi mama akikosa anambia nimewasikia hao mbwa hao.
Au mainja man. Inja matambo hao. Yaani mbwa wanaopenda nyama laini, nyama za tumbo zile.
Nyama laini
Yani sawapendi kula vitu vigumu, yani wao wanapenda vitu vilaini.
vigumu.